Wameamrishwa kuwakubali wanafunzi walioathirika na mafuriko bila kuitisha chochote wala kuwapa masharti yoyote. Mkurugenzi mkuu katika idara ya elimu ya msingi amesema kuwa serikali itashirikiana pamoja na shule zote ili kuhakikisha kuwa wanafunzi waliopoteza vyeti vyao wanasaidiwa ili kuvipata kwa upesi.
Siku chache tu baada ya shule kufunguliwa kwa muhula wa pili, walimu wakuu wa shule za msingi na zile za upili wameamrishwa kuwapokea wanafunzi walioathirika na mafuriko bila masharti zozote. Akizungumza katika shule ya msingi ya Iftin, kaunti ya Garissa, mkurugenzi mkuu katika idara ya elimu ya msingi Mercy Chwaya amesema kuwa wizara ya elimu inafanya kila iwezalo kuwarejesha watoto wote katika shule zao, huku akitoa wito kwa washikadau mbalimbali kujitokeza na kusaidia serikali kwa kuwa serikali pekee haiwezi fanya kila kitu.
We have encouraged the heads of institutions across the region that they need to accommodate those kids who are from other schools who might be affected by the floods. I know some schools will not be reopening soon.
Kwingineko, mbunge wa Malindi Amina Mnyazi ameahidi kusaidia ujenzi wa shule mbili zilizoathiriwa na mafuriko katika jimbo lake. Akizungumza katika afisi ya naibu kamishna wa eneo bunge hilo, Mnyazi alisema kuwa tayari wameanza ujenzi upya wa shule ya msingi ya Karima, huku akisema kuwa mpango wao utahakikisha kuwa kila mwanafunzi anarudi shuleni.
Imeweza kuathiri Wakenya wote. Kwa hivyo mimi kama kiongozi wenu, wito wangu na maombi yangu kwa watu wa Malindi ni kuambia kwamba hii wakati wa flooding ambayo inaendelea saa hizi, jamani, tuwe waangalifu na tuwe makini.
Hatimaye tunapatana na Joyce Nanguli, mkazi wa Buruburu, aligeuza makao yake kuwa mahali pa kuhifadhi watu walioathirika na mafuriko. Joyce anaelezea kuwa aliamua kusaidia waathiriwa hao hadi pale watakapojiweza, huku akitoa wito kwa washikadau wengine kujitokeza na kusaidia waathiriwa wengine.
Mvua ilianza kunyesha, nilisikia ndani yangu nikawa na mwito wa kusaidia watu ambao wameathirika. Na huku nilikuwa nimepanda, kulikuwa na ngwashe, kulikuwa na mahindi. Nikasikia ndani yangu, sababu sina hiyo space kwangu yenye naweza wapeleka. So niliamua na nikaambia Mungu anisaidie na Wasamaria mema wakanisaidia, tukanunua hizi vitingi za kujenga nyumba. So wakanisaidia tukaanza kujenga, tukajenga 3, 4 rooms, hizi room nne, na tukatoka tukaenda kuwatafuta huko chini.
Ibi Kadenyi, Runinga ya Look Up.
Na Rais William Ruto